Kwa jina naitwa Mwalimu Haji Kombo Hamis, ni mwalimu ambaye nahusika na afya kwa hapa skuli ya Kidoti. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo kupata ugeni huu muhimu sana, ugeni wa madaktari kutoka ZOPS, tunasema Zanzibar Outreach Program. Malengo makubwa ya ugeni huu ni kuja kuangalia afya zetu sisi wanajamii wa maeneo haya ya Kidoti pamoja na vitongoji jirani, na tunashukuru sana wameweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa sana, matatizo ya macho, matatizo ya meno, masikio, pua, lakini zaidi na matatizo ya kina mama ambayo yanawasumbua sana wanajamii wa maeneo haya. Na wanajamii wameitikia wito, wamejitokeza kwa wingi sana, wapo wengi na wanaendelea kupata huduma. Lakini pia na madaktari wamekuja kwa wingi kiasi ambacho sisi wenyewe hatujategemea. Madaktari wapo wengi wa kutosha kiasi ambacho wanajamii wameridhika na huduma jinsi inavyoendelea. Hawajakaa muda mrefu, foleni zinaenda kwa vizuri zaidi katika maeneo yote ya macho, maeneo ya masikio, maeneo ya presha, maeneo ya meno na maeneo ya kina mama kule pia huduma zinaenda vizuri sana, tunashukuru kwa hilo. Uelewa mdogo wa baadhi ya wanajamii, lakini pia ni zile imani potofu ambazo zimejengeka ndani ya mioyo ya baadhi ya wanajamii kwamba hata tukienda huko hakuna lolote linalofanyika. Ni watu tu wenye mipango yao na miradi yao kutaka kujiengezea wao, na sisi hakuna chochote kitakachopatikana. Hizi ni imani na ule uelewa mbovu wa wanajamii kiasi ambacho wanapandikizwa na kuwapandikiza wengine. Kwa hiyo kubwa ni kutaka kueleweshwa tu umuhimu wa haya masuala ya afya kiujumla. Mimi ninachotaka kuambia wanajamii wenzangu kwamba fursa kama hizi zikitokezea lazima tuzitumie, na kinyume chake zikiondoka hizi tutazitafuta kwa gharama kubwa sana, gharama kubwa. Kama kule kwa kina mama wanaangaliwa maradhi ya kina mama makubwa, kama nimeona kule saratani mpaka ya matiti, kiasi ambacho mtu anaweza akatumia gharama kubwa kuitafuta matibabu kama haya. Kwa hiyo nawaasa wanajamii wenzangu tusipuuze wenzetu wanapokuja, madaktari wanapokuja na kambi kama hizi, lazima tuzitumie ipasavyo. Kinyume chake itakuja kutugharimu kiwango kikubwa cha pesa, na kutokana na hali za umaskini tuliokuwa nao hatutaweza kuzimudu. Kwa hiyo wenzetu wamekuja ni bure kabisa, bure. Katika meno pale ni bure, wenye miguu nundu, wenye masikio, wenye presha, basi ni bure kabisa. Kwa hiyo lazima tuzitumie huduma hizi kama vile ipasavyo. Asante.
Mie Sauda Makame Sijona, mkazi ya Kilimani Tazari. Nashukuru kuletewa huduma hii hapa petu karibuni. Sihaba, alhamdulillahi rabbil alamin, shukurani njema kwa utenda jambo hili. Tunashukuru sana mie na wenzangu, na dawa sihaba alhamdulillahi tumepata kwa kadiri ya Allah avyotuwezesha. Pata huduma ya miguu na huduma ya presha na huduma ya mwanangu ya gino na huduma ya mwanangu ya vidonda, na sihaba wote walipata dawa. Hakuna lipo lolote, namshukuru Mungu, wala sembusembuliwa kitu chochote. Asante sana, Allah wazidishile.
Naitwa Jabiri Hamza, nakaa Kidoti, mkazi wa Kidoti, nimezaliwa Kidoti. Na siku ya leo kwanza ni siku ya furaha, na nimefurahi zaidi kutokana na huduma ambayo tumeipata leo. Si mara nyingi, kwa sababu inaonekana watu kidogo wamerudi nyuma, kwa sababu siku ambazo zimepita nyuma walikuwa wanapata mwaliko kama huu wa kupata tiba, lakini imezoeleka pengine kapata cheti, kapata panado na nini. Kwa hivyo watu walijaribu kwamba kuona labda ndo yale yale, kumbe jana sio leo, maskini. Kwa hivyo leo hata mimi leo nimefarijika sana, sijapata hivi karibuni kuona huduma kama hizi, kwamba labda kila kile nilichopimwa kikawa kimepata dawa. Kwa hivyo leo nimefarijika, nafikiri na wenzangu wamefarijika, na hili halifichiki, ukweli usiofichika. Kwa kweli tumepata huduma, na kama tunaomba uwepo muendelezo kama huu, isiwe leo tu, kwa sababu kama tunavyojua maradhi yanaendelea, na haswa haswa vijijini inakuwa watu si rahisi kufika labda kule mjini, inakuwa hichi ni kitu kigumu sana. Lakini tunapojiliwa vijijini Ina maana tumepata faraja. Wale watu ambao walikuwa hawana sauti, hawana mwendo, wamefikia sehemu kama hii, basi hii ni faraja. Kwa hivyo tunashukuru sana, na wale pengine walifikiria suala hili, pengine kuyaona haya, wakaona kwamba kuna ndugu zetu wako mbali, wako vijijini, wengine watu wazima, wengine wana sauti, wengine wana sauti, wakatufikishia hapa. Basi Allah awalipe mazuri na Allah afanyiwe pesi zaidi kufikiria kama hivi, na kama kuna wengine hawajaliona hili, basi iwe ni somo kwa watu wengine. Kwa hivyo mimi binafsi sitoacha kuleta shukurani, na itakuwa mdau pengine vile vile wa kuwashawishi wenzangu tutakapofika kijijini, waache tu kwamba yale mazoea, labda jana sikushiba, leo nikaitwa katika karamu sitoshiba. Jana sio leo, na waliopita jana fikira zao sizo za leo, sizo za jana, ni za leo. Kwa hivyo mpaka hapo mimi nashukuru sana, na Allah kila aliyolifikiria kulifanya hili basi amlipe mema, na mema jaza yake mwisho haswa ni pepo. Kwa hivyo inshallah tuko pamoja.
Jina langu Hawa Hamisi Haji, nakaa Kidoti, miaka yangu 61. Ya kufuata huduma ya macho. Huduma nilizozipata kwa kweli zitanisaidia baadaye, badala ya kutumia hizo dawa. Kwa muda sijapata usumbufu. Huduma zao kwa mimi naziona nzuri tu kula, kwa sababu niliona hizi huduma zitanisaidia mimi pamoja na wenzangu wengine. Basi kwa hiyo tujitahidie, zikija kama hizi tufuate. Mimi na huduma zangu naona kwa mie Mwenyezi Mungu awajalie zaidi walete, kwa sababu zitatufaidia sie na wenzetu wengine.
Salum Ame kutoka Kilimani. Nilikuja kwa huduma ya sikio. Nilipata huduma zangu zote ambazo ninazitaka. Nilizipata huduma nzuri. Nije nichukue dawa ambazo zitanisaidia kupona maradhi niliyokuwa nayo.
Imekusaidia?
Asanteni sana kwa kunisaidia, kwa kunipa huduma nzuri na kwa kunifuatilia pahali karibu ambapo sitopata tabu ya kumfuata daktari.
Jina naitwa Hamadi Makame Hamadi, ni sheha shehia ya Kidoti. Kwanza kabisa nashukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa huduma zake nyingi ambazo zimeshuka kwa wananchi. Katika kambi yetu ya leo ya afya, kwa kweli tumeipokea vizuri sana na wananchi wa shehia yangu ya Kidoti, kwa juhudi niliyoifanya ya kuwapigia upatu, wameitikia wito vizuri sana na wamefika kwa wingi sana asubuhi mapema, na madaktari wamefika kwa wakati na huduma mpaka muda huu inaendelea vizuri sana. Hakuna changamoto yoyote mpaka sasa hivi nimeipokea kama kiongozi wa shehia kwa wananchi wangu wala kwa madaktari ambao wametufikia.
Huduma hizi kusogea karibu zina umuhimu gani?
Zina umuhimu mkubwa sana kwa sababu wengi wetu wananchi wanakuwa na uzito sana kukimbilia aidha kituo cha afya kiliopo karibu, mara nyingi inakuwa kidogo kina usumbufu fulani wa madawa, lakini kituo cha wilaya kule wakifika nako msongamano wa watu inakuwa mwingi sana. Kwa hivyo msongamano kama ule, mwananchi kaenda asubuhi mpaka saa 10 akiambiwa arudie tena kesho, pamoja na kwamba anaumwa anahisi uzito, lakini kuja kama hivi leo baada ya kipindi wakija tena, basi inatupa mwamko mzuri sana wananchi.
Una neno gani kwa timu hii ya madaktari waliokuja kwa ajili ya kutoa huduma kwenye jamii ya shehia yako?
Neno la kutoa kwa wahudumu ambao wamekuja hapa mimi sina, kwa sababu siwezi kuzungumza lugha nyingine yote isipokuwa ni shukurani ya asante sana. Kwa hivyo neno jingine sina zaidi ya hilo, isipokuwa tunawashukuru sana sana sana. Mapungufu walioyaona kwenye eneo letu ni ya kibinadamu na watuchukulie kama ni binadamu. Wakati mwingine tu tunaweza kurekebisha tukishirikiana na wao. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Tunabudi kuwashukuru na nyie mliokuwa nasi pamoja tangu asubuhi mpaka sasa hivi tunapomaliza kazi zetu. Inshallah wakulipeni nyinyi ni Allah, sisi hatuna cha kulipeni. Tunatoa takwimu ya kazi tulizoifanya hapa leo. Tumewaona wananchi 351 wakiwa na shida mbalimbali ambazo walizokwenda kujieleza wenyewe. Katika watu hao 351, wanawake walikuwa 235, wanaume walikuwa 116.
Kati ya hao walokwenda kunako macho wakasema wana shida za macho walikuwa ni 163. Katika hao waliokwenda 163, 68 walipimwa miwani na 48 miwani yao walipata hapa hapa. Wengine watajua taratibu za kupata miwani, pengine walikuwa na upungufu wa kuweza kuchangia pale kunako miwani kwa sababu panachangiwa. Walokwenda sehemu ya masikio koo ni 59. Wagonjwa waliosafishwa au kwa jina la kitaalamu tunasema waliopigwa bomba, lakini waliosafishwa masikio walikuwa ni 15. Walokwenda kunako meno walikuwa ni 35. Waliong'olewa meno walikuwa ni 12. Wengine wametibiwa, kupewa ushauri namna ya kutunza afya ya kinywa na meno. Walokwenda katika sehemu ya medical ambayo tunasema inakusanya mkururo wa pressure na mambo mengine, waliopimwa sukari walikuwa ni wengi, lakini walioonekana na sukari iko juu ambao ni wagonjwa wa zamani, hiyo sukari wanayo, sio kama imekutana leo, wanajua wenyewe kama wana sukari, ni wagonjwa 7 ambao mgonjwa alokutwa na sukari ya juu ni 22. Utashangaa kwa nini sio alifika hapa. Mwingine akakutwa na sukari ya 19, mwingine akakutwa na sukari ya 18. Kwa hiyo hawa wameandikiwa dawa, wamepewa ushauri, lakini ni wagonjwa ambao kusema kweli wako katika hali si nzuri, japo wanatembea. Wanaweza mara moja akapata kidonda akapoteza kiungo, anaweza akapoteza kuona na mambo mengi mengine yanatokea. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatakiwa kuhimizwa kwenda hospitali kupima sukari na kuangalia afya yao, kupata dawa na mambo mengine. Ni watu ambao hawatakiwi moja kwa moja, kwa sababu ugonjwa wa sukari ni watu ambao wengi sana wanautibu kwa dawa za kienyeji. Kuna mafanikio mawili katika dawa za kienyeji. Fanikio moja ambalo si zuri, unaweza kwenda kwa mganga kienyeji akakupa dawa akashusha sukari yote, ikawa ndio mwisho wa maisha yako, na wako waliotokewa na hayo. La pili ni sukari itakuwa haishuki, inapanda. Na kwa hiyo sheha, mwalimu, kwa sikio kwa jua hawa ni kuwahimiza waende hospitali na kupima. Walikwenda kuna presha ni wengi vile vile, lakini alokutwa na presha ya juu ni mmoja tu, ambayo presha yake ilikuwa 220 kwenye 100 na ni mgonjwa wa zamani, sio mgonjwa mpya. Kwa hiyo anajijua. Kuna uwezekano kwamba akawa hatumii dawa uzuri, kuna uwezekano akawa anatumia dawa anazikosa, kuna uwezekano akawa haendi hospitali kwa ajili ya kupima. Wagonjwa 133 walikwenda kwa shida nyingine, matumbo, homa, kichwa na mambo mengine. Lakini wagonjwa walioonekana hapa zaidi ni maradhi ya tumbo na wengine ni uzee na mambo mengine. Wagonjwa wa ngozi walikuwa 29, hao walikwenda wakiwa na shida ya ngozi 29. Walokwenda sehemu ya kina mama kuangaliwa shida kama ipo katika matiti au tunasema katika maziwa ni 15. 14 wameonekana hawana tatizo lolote, maziwa yao yako mazuri kwa kunyonyesha na kufanya chochote kinachotakiwa kufanywa yanaruhusu. Lakini mmoja alikutwa ana shida ambayo ni ya muda mrefu, maziwa yanasema yanatoka maji au yanatoka mithili au kitu si kizuri. Kwa hiyo huyu amepewa rifaa kwenda Mnazi Mmoja. Kuna wagonjwa 7 walionekana katika kitengo cha fizio. Kusema kitengo cha fizio ni kitengo ambacho kinawatibu wagonjwa, wanawapa mazoezi au zaidi tunasema ni miguu rungu. Hawa wagonjwa 7 walikuwa ni follow up tu ambao walikwisha kuonekana zamani, wamerudia tena kuja kuonekana. Katika hapo kuna wagonjwa 5 wapya kabisa, mbali wale miguu rungu, hawa ndio wafizio wenyewe. Katika wagonjwa 5 hao Baada ya shida zao kuonekana na kufahamishwa, wamepewa rifaa, wanne wamepewa rifaa kwenda Kivunge, mmoja ametakiwa kwenda Mnazi Mmoja katika sehemu ya viungo bandia. Pia kutakuwa na mtu wa kumpokea na kumsaidia. Walokwenda katika shida za kina mama, hapa ziko shida nyingi za kina mama hizi, lakini ni watu 50 walikwenda pale, wakaonekana watu 29 ambao katika 29 hiyo hakupatikana hata mmoja katika 29 no tatizo, lakini kuna wagonjwa 7 walionekana na tatizo la infertility, haya ni mambo ya uzazi, na mgonjwa mmoja alionekana ana uterine fibroid, hiyo shida za kina mama. Hawa ni watu 8. Kwa hiyo hawa wote 8 wamepewa rifaa ya kwenda Kivunge. Kwa hiyo tuwashukuru, tuwasikilize nini tumefanya, tupate tuondoke ikiwa tunamshukuru Mungu tumemaliza salama.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia katika afya njema mpaka tumemaliza zoezi letu hili kwa salama na amani. Kwanza vile baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipende kushukuru nyinyi na timu yenu, uongozi wote uliokuja katika mazingira yetu kikamilifu na akaweza kutatua matatizo ya jamii zetu kwa ujumla. Nachoomba lisiwe mwanzo lisiwe mwisho, lisiwe mwanzo bali endelevu, kwa sababu mitaani moja kwa moja tuna matatizo mengi. Kuna wagonjwa wengi moja kwa moja ambao wanahitaji matibabu kama haya, na ukazingatia moja kwa moja hali zao ni dhaifu, tofauti na leo tulivyo. Chingine vile vile moja kwa moja, kutokana na hali tunakushukuruni sana kwa ujio wenu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni ujira mwema. Hilo ndio la kuomba. Nafikiri nisifilise sana ukumbi huu moja kwa moja, na utekeni muje salama na murudi salama inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa niaba ya shehia naweza kusema tatu zinazoizunguka sehemu hii, nashukuruni sana. Nashukuruni sana tena sana kwa ujio wenu huu ambao umekuja leo hapa, na kwa namna nyingine tumefarijika sana. Tumefarijika baada ya hii huduma ya afya kushuka zaidi chini. Si kwa maana kwamba hatuna, maanake tunacho kituo cha afya, lakini leo imekuwa ni nyepesi zaidi kulingana na kufuatilia pale kwenye kituo. Kwa hivyo tunakushukuruni. Lakini kwenye wengi pana mengi, hapakosi kasoro zilizojitokeza. Hizo kasoro kama zipo zote za skuli, za wananchi, basi zisemwe sheha wa Kidoti zile kasoro kazisababisha yeye. Lakini kama pana mafanikio yoyote yale yaliyotokezea hapa, yasiwe kwamba mafanikio hayo kaleta sheha wa Kidoti, iwe ni shehia zote tatu zimefanikisha hivyo na wananchi wote kwa jumla. Kwa hiyo kama alivyosema mwalimu, cha kukulipeni hatuna sisi. Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua nini atakulipeni. Na mimi sina neno la kusema. Nalitafuta sana niseme neno gani la kukushukuruni ili nyie mjue kwamba nimekushukuruni. Hela ni kusema asante. Asanteni sana na kutakieni kurudi nyumbani salama, na tuendeleze majukumu yetu haya tukizingatia jukumu hili tulilolibeba nyinyi wauguzi ni jukumu kubwa sana, si la serikali kama wengi tunavyoliangalia kwa macho ya kawaida hivi, ni sehemu ya Mungu kwa kweli. Kwa hivyo tuichukue kwamba tunafanya kazi ya Mungu. Sasa na wale pengine wanaovaa vilemba wakaamua kukaa misikitini au kutembea baadhi ya misikiti, ni kazi moja kubwa sana, lakini ina malipo makubwa sana ambayo hayawezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Kwa hayo machache, na kukaribisheni tena na mara nyingine, ikiwa hapa, ikiwa sehemu nyingine, pengine Kilimani, Tazari, basi tusiache kutupa taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo
Haya, nadhani kama alivyosema Dr. Haji hapo mwanzo, nadhani tumekwenda vizuri. Natarajia vile vile tuende vizuri na kambi zinazofuata. Tukijaliwa kambi inayofuata kuna kambi ya Mtende tarehe 4.
Kijaliwa haina uzima. Kwa hiyo tunachotaka kujitahidi kuja mapema kwanza, tunaondoka mapema. Tunakwenda mbali jamani, ili za kuwahi kazi mapema. Kama tumekuja tumefanya kazi saa 7, nadhani wagonjwa wenu washamalizika hapa. Kwa hiyo tunatarajia na kambi inayofuata tufanye hivyo hivyo, tuweze kuenda na wakati. Na hizo changamoto zilizopatikana hizo nyingine zitajaribu kufuatiliwa. Hizo speculum tutajaribu kuulizia kuna husika kama zipo, utazipata. Sawa. Nadhani kuna changamoto speculum.